Sawa. Kabla tujaja kwa Fiston Kalala Mayele, tuizungumzie hili. Tayari tumeshajua kilele cha wiki ya Mwananchi ni tarehe 22. Na timu ambayo mnakwenda kucheza nayo ni Kaizer Chiefs. Kaizer Chiefs ambayo wenyewe wamemaliza nafasi ya 5 kunako ligi yao, pointi 44. Kabla tujalizungumzia hili, kwanza umepata nafasi ya kuhudhuria matamasha mangapi haya kilele cha wiki ya Mwananchi?
Na tangia imeanzishwa.
Tangu ameanzisha.
Yeah, sasa
Kuna ile tamasha ile ambayo aliperform Konde Boy, kuna ile ambayo aliperform Papi, Jeshi.
jeshi. Jeshi mpaka akaanguka kwenye kamba ya kuonyesha bwana lile pale la Harmonize, kwa sababu kwanza kulikuwa kuna vita ya kimuziki, ushindani, sio vita nini, ushindani, kwa sababu kwenye muziki kuna mabifu.
Lipi lilikuwa zuri kwako? Lile la Konde Boy. Shindano
Haya mabifu sisi watazamaji na baadhi ya mashabiki tunachukulia kama ugomvi, kama vita.
kama vita hivi.
Kumbe wenzetu wanatengeneza kibiashara. Umeona ameachia nyimbo hii, anaachia nyimbo hii. Yaani inakuwa kama ni vita, umeona. Kwa hiyo wenyewe wanajua namna ambavyo wanafanya kibiashara. Kwa hiyo msimu ule Monde alikuwepo kabla hajapata akili vizuri kuja huku Yanga.
Na
Alikuwepo bado kule alikuwa Kolo kule.
alikuwa Simba
Kwa hiyo akaperform nini na nini na nini na nini, mara helicopter mara swini na nini. Siku ambayo Harmonize anaenda kufanya sound check kuangalia sijui nini nini, wenyewe wasanii wanajua, alikuja na helicopter naye. Kwamba wewe helicopter uliitumia wakati wa kufanya show, mimi naitumia kwenda kuangalia sound check.
kwenye sound check.
Kwa hiyo yani nikasema yes, hii vita ilinikosha, nikasema yes hapa hapa.
Kile ilikukosha sana ile.
Wengine wewe unaweza ukanunua nguo ukasubia siku ya sikukuu, afu mwenzako hiyo nguo anaenda kukimbia jogging, mpaka utasema bwana ile nguo mimi sinasubiria sikukuu niivae. Kwa hiyo ilikuwa ni vita. Alivyokuja aliperform vizuri sana, kuanguka kwenye kamba ile na nini, mtu anatoa uhai wake, unajua ile yani vupu angeangukia kichwa ilikuwa basi tena, lakini alijitahidi kujionyesha kwamba wana Yanga mmeamua kunichagua, na mimi sina shughuli ndogo, na mimi jeshi na wanajeshi ndo tunaopitia mambo kama haya.
Kwa mbaya. Hawana shughuli ndogo. Na alafu juzi wakati meneja habari na mawasiliano ya Young Africans Ally Kamwe akizungumza akasema mwaka huu watu wategemee mengi kwa sababu wasanii wote, yani ile top list ya wasanii wote ni Young Africans hivi sasa.
Yes.
Kwa hiyo pengine tamasha la mwaka huu likawa ndo kubwa zaidi.
Kubwa. Yes. Kwanza mimi nipataga nafasi ya kuongeaga na engineer. Unajua engineer ni mtu ambaye ni msikivu.
Okay.
Yes. Kwa hiyo mimi kwangu mimi ukiniambia engineer sijui ana 1 2 3, naona kama unanivuruga kwa sababu mimi sio mkubwa sana kwenye Yanga, lakini kwenye kujipambania Yanga kuongea, engineer anakaa anaangalia, okay, huyu Movich kijana wangu na nini. Kwa hiyo ukipata nafasi waga namshauri sana kwamba bwana kuna 1 2 3, okay. Anasikiliza. Kwa hiyo mwenyewe atajua afanye au asifanye, lakini mtu akikupa tu ule muda wa kukusikiliza akakuheshimu sana. Nilimwambia msimu huu kwamba haina haja ya kuchukua kufanya usajili wa msanii kutoka nje. Tunao wasanii wetu wa Kitanzania wako hapa. Na wote ni wakubwa, na wote ni hapa. Hiyo hela ambayo tutatumia kuwatumia sio akina Papa Mobimba huko, sio akina Koffi Olomide, tuitumie katika hawa ambao watafanya vizuri.
Koffi Olomide.
Na ukitaja wasanii watano bora Tanzania wote Yanga. Utamtaja Diamond Yanga, Harmonize Yanga, Ali Kiba Yanga, Mario Yanga, Billnass Yanga. Sasa mimi yani nasema siku ya wananchi siifike kwa sababu
Kasolo Whozu na Tundamani.
sasa vita tunawaachia wao. Sasa vita tunaachia wao washindane kwamba kila mtu anataka kujionyesha kwamba mimi mkubwa. Kwa hiyo kila mtu ataondoka na kijiji hapa inapigwa single again watu wewe. Huku inapigwa tena sijui enjoy ya Diamond na Jux watu wewe wanashangilia, kule inapigwa sumu. Kwa hiyo wananchi yani tutaenjoy. Sasa sawa wengine waliobaki tuwaachie ndugu zetu.
Furaha sana.
Kwanza yani tamasha lao la Simba Day hata sipoenda msanii potelea mbali. Sasa wewe uende msanii akaperform, umefanya shughuli gani? Msimu umeisha, huna hata kikombe cha kahawa. Nani akaperform kwenye shughuli yako? Ndio maana wasanii wote wamechagua upepo sasa hivi tuko huko. Kwa hapa Mario inapigwa, sijui nini inapigwa. Kwa hiyo itakuwa ni siku ambayo ni nzuri. Na mwaka huu tutegemee kuona Tanzania wenzetu hususan hawa wasanii wafanye kitu ambacho kiko bora. Tumeona Diamond kapiga show ndogo sana katika nafikiri ilikuwa pale Jangwani, lakini umeona ile vibe, watu wameruka, kaja na kipensi kile, yani show majasho na nini. Akaona kweli bwana hapa kweli kwa wananchi. Lakini sasa kule unaimba mwenyewe, itikia unaitikia mwenyewe, sasa unakuja huku, ndio maana kwa mwananchi.
Sawa Movich, nataka pia nisikie maoni yako kuhusiana na hili swala la Fiston Kalala Mayele. Kumekuwa kuna sintofahamu mpaka hivi sasa. Kwa asilimia ngapi natamani kumuona akiperform ama akicheza dhidi ya Kaizer Chiefs katika kilele cha siku ya Mwananchi na kubaki Yanga kwa ujumla? Nataka kusikia kutoka kwako.
Mimi mpaka sasa hivi mbali na urafiki wetu mimi na Fiston, lakini mimi natambua Fiston bado ni mchezaji wa Yanga. Yaani mpaka mimi ukiniuza mpaka sasa, mpaka siku ambayo nitaona katika app ya Yanga Bwana, tumefikia makubaliano na klabu kadhaa kuhusu kumuuza mchezaji wetu Fiston, ndo nitajua okay, Fiston hayupo. Kwa hiyo sasa hivi kilichobaki ni assumption kwamba kila mtu anakuja na kitu chake kwamba bwana akaenda huku, si kaenda Piramidi, si kaenda Misri huko, si kaenda Uturuki, si kaenda wapi. Kila mtu anaandika kwa sababu watu wanataka kuuza habari zao na hiyo. Kwa hiyo tunaelekea wiki ya wananchi. Ukiona mpaka sasa hivi kimya, ina maana Fiston Kalala Mayele siku ya wananchi atakuwepo, atacheza. Kwa hiyo kama litatokea la kutokea ni baada ya hiyo siku. Kwa hiyo wewe mwananchi, wewe mwana Yanga, kama hujanunua tiketi, nunua tiketi yako mapema, twende ukashuhudie Fiston Kalala Mayele akitetema. Huenda ikawa ndo mtetemo wake wa mwisho. Huenda, sijasema kama huenda ikawa, yes.
Huenda.
Kwa hiyo usikose hii fursa ya kwenda kumwangalia akitetema dhidi ya South Africa. South Africa tayari wanatujua, tumeenda kwa tumecheza na Marumo, tulivyofanya vizuri, umeona mpaka kuwaita wameitikia kwa sababu wameona kwamba bwana Yanga wamekuja wamefanya vizuri katika uwanja wetu wa South Africa. Hakuna timu yani tumeondoka pale Marumo hajalalamika labda tumechoma viwanja vyao moto, sijui tumeingia na moto, sijui tumefanya ushirikina fulani. Ligi ya South Africa ilienjoy kuangalia burudani pale pale kwao, mtu anakufa. Tulicheza mpira mzuri, tumetoka pale nchini Israel alipata nafasi ya kualikwa Super Sport wenyewe, alienda kuongea, dunia ikamjua, ikamtambua. Kwa hiyo tukarudi wakawa na amani. Kwa hiyo hata tulivyoalika walikuwa ni wepesi zaidi kuja kwa sababu wakasema tunaenda sehemu ambayo iko salama zaidi tukafanye burudani ya mpira. Wamemsajili wakina Chivaviro anakuja hapa. Kwa hiyo ni mechi ambayo itakuwa ni ya upinzani zaidi. Tuangalie timu yetu ambayo tumesajili na wale wa Kaizer Chiefs wanakuja, kuna ile kiungo Brilliant, sio anaitwa Brilliant, mzuri sana, nampenda sana Mzimbabwe yule.
Yeah.
Asiaje akutane na kina Mkude hapa, waangalie waonyeshane show na nini, huku tunapata burudani nyingine. Kwa hiyo itakuwa ni wiki ambayo nitamshangaa mwana Yanga yoyote ambaye yuko Dar es Salaam alafu Jumamosi anakosa kwenda kuiangalia Yanga yake ambayo imefanya vitu vizuri sana kumaliza kupata kumaliza katika fainali, kuwa na medali, una kombe la ligi, una ngao, una FA.
Sahihi.
Sasa unataka Yanga ipi? Hebu niambie, unataka kuangalia Yanga ipi tena? Yanga ambayo ni nzuri yenye ambayo tena tunatoka na unbeaten 49. Unajua msimu wa unbeaten kama watu wanaifikia fikia hivi unbeaten 49 ambayo kina Juventus na Arsenal nao wameenda kuiweka katika vilabu vitano bora, na Yanga sisi tupo. Kwa hiyo ni aina ya timu ambayo sitamani kuona mwana Dar es Salaam anakosa. Ni pale tumenyane mpaka tujae, wengine kama tutakaa uwanja wa Uhuru au tutakaa nje, lakini twende tukaangalie kikosi. Hiyo ni siku yetu, ni sikukuu ya mashabiki wote wa Yanga duniani. Ai bwana, ligi mimi natamani ligi ianze hata kesho. Yes, ligi ianze. Na hilo tuliweza kulizungumza tukasema mbali na purukushani zote za ushabiki wa Simba na Yanga, Yanga kile kitu ambacho amekifanya mwaka jana kimewafanya hata ligi yetu inaendelea kuchangamka. Usajili ambao wameenda kuufanya, Azam wamefanya usajili mzuri, Simba wamefanya usajili mzuri. Kwa hao wote tunategemea kuona ligi yenye ushindani. Na mtu ambaye atachukua ligi safari hii ndo mwanaume kweli kwamba bwana amepambana, kwa sababu sasa hivi ukisikiza mashabiki wa Simba ndo wakati wao, kila mtu anakuambia bwana tumemsajili sijui kutoka ASEC Mimosas kule nani Mimosa nani Kramo sijui tumemchukua beki gani kutoka sijui tumefanyaje.
Au Bin Kramu Kwame.
Kwa hiyo wanajiamini. Yanga nao hivyo hivyo wanaendelea pale walipoishia. Azam nao wanakuja kivingine, wana Senegali wengi sasa hivi. Lakini kitu cha Azam wananishangaza. Kila mwaka wanachaguaga nchi. Yaani kama mwaka huu ni Senegal, mwakani utaenda si Cameroon, ni Cameroon, Cameroon, Cameroon. Kwa hiyo tuje tuangalie, wote ni watu wa ball. Wana pale mbele wana jamaa mmoja anaitwa Lukaku, wanamuitaga Lukaku, yule jamaa Msenegal mzuri sana, mnene yas. Kwa hiyo hao wote kitu ambacho kinaenda kuwaonyesha katika pitch. Kwa hiyo tutegemee ligi yenye ushindani kweli kweli.
Mimi nikushukuru sana.
Asante.
Nimezungumza naye mzee wa Fact Movich, moja kati ya mashabiki, wanachama na vipenzi wa klabu ya soka ya Dar es Salaam Young Africans, lakini pia mchambuzi wa masuala ya kimichezo. Kuanzia pale ambapo tumeanzia mpaka hivi sasa nakupa thank you. Bila shaka umeenjoy, lakini pia umejifunza kubwa. Tumezungumzia baadhi ya sajili ambazo zimefanywa pamoja na kuelekea kilele cha wiki ya mwananchi ambayo itakuwa ni tarehe 22 mwezi huu kunako dimba la Benjamin Mkapa. Mimi naitwa mtaalamu Jadaziz Ali Shentembo, nite Jadu. Bruno Kalolela yuko nyuma ya kamera hii. Nikukumbushe tu, hii ni Mpenja TV, muda wote tunaizungumza michezo ipasavyo. Nguvu kubwa tunapewa na chuo cha Ujiji Broadcast Academy. Hiki kinapatikana Kigoma mjini, kinatoa kozi ya utangazaji na uandishi wa habari. Fika chuoni pale Kigoma mjini ujipatie fomu za kujiunga, lakini pia shirika la nyumba la taifa NHC chumba namba 3, bila kuwasahau Vunja Bei. Hawa ni wauzaji wa viwalo na nguo original, wanapatikana Sinza madukani kwa Dar es Salaam na maeneo mengi unawapata Vunja Bei. Mpenja Baba Shop hawa wanaweka nywele zako sop sop. Mimi kufikia hapa sina la ziada, nashukuru sana kwa muda wako, endelea kuitazama Mpenja TV. Bye bye.
Blaza, nikwambia kweli, hata kama una kibanda cha simu, tunaongea tunalinda. Angalia mtu kama huyo hapa. Kili kili.
Ua ua.
Mwana Simba hilo. Hii ndo K4S.
Kili kili.
Ua ua. Hii mashine ya kazi. Zipo nyingi kama hizi.
Mimi namtaka huyu.
Sio huyu tu, wako wengi kama huyu. Na wengine wana uwezo mkubwa kuliko hata huyu.
Na sisi mara nyingi tunatumia vifaa vyetu kama unavyoona. Tunatumia rungu, tunatumia pingu, na pia tunatumia filimbi kutoa taarifa. Lakini pia kumbuka kabisa tunatumia vifaa vizito. Mabomu ya kurusha kung'ata na mijegejo ya Arnold Schwarzenegger. Bosi, hao ni muonyesha advertising.
Utaua bwana. Na hii yote kutoka nini? Hao wamepitia mafunzo mbalimbali. Yaani mafunzo yote wamepitia Mgambo na JKT. Ina maana wako imara kama Simba. Yaani K4S ni imara kama Simba au kama chuma.
Simba.
Karibu sana. Karibu sana.
Kili kili. Ua ua.
Mbona balaa hilo?
Hatari.
Kili kili. Panda juu.
Hao ni kamnyoshe huyu.
Wewe, wewe.